Ni ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hapa ni muhimu tusikilizane vizuri. Nimeanzia ziara yangu Simiyu. Nilipokwenda Busega nimekuta wanabusega wanalia. Wanasema watoto wanapotea, haijulikani wanapelekwa wapi. Wanasema vifo vinaongezeka vya watu wanaouawa. Nimekuja leo Mbogwe, nimeelezwa jambo hilo hilo kwamba katika maeneo ya kanda ya Ziwa kunaongezeka sana visa vya watoto wanaopotea na watu wazima wanaouawa. Sisi ACT Wazalendo tumepaza sauti mara nyingi kwamba Mheshimiwa Rais kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama ahakikishe kwamba wanatumia intelijensia ya serikali ili kubaini watoto hawa wanaopotea, wanaoumizwa, wanaouawa wanakwenda wapi. Kule Busega nilikuta kisa cha watu waliovamia kituo cha polisi kwa ajili ya matukio ya watoto waliouawa. Visa hivyo nimevikuta kwenye maeneo mengi ya kanda ya Ziwa. Wito wetu ACT Wazalendo, badala ya kuhangaika na wananchi wenye hasira kali, ni lazima serikali iwajibike. Ninamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitazame jambo hili kwa uzito mkubwa sana. Ninafahamu ameunda tume ya kuchunguza kuuawa kwa mwanachama wa Chadema ndugu Ali Kibao, lakini sisi ACT Wazalendo tunasema tume isiwe ya mtu mmoja. Visa ni vingi sana, ni vizuri uchunguzi wa kina, tena iundwe tume yenye hadhi ya kijaji kwa maana ya Judicial Commission of Inquiry, sio kwamba jeshi la polisi lijichunguze lenyewe. Tunataka chombo huru cha kuchunguza matukio ya upoteaji, na kama jambo hili alifanyiwi kazi, tunataka waziri wa mambo ya ndani ndugu Masauni ajiuzulu. Pia tunataka Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi ajiuzulu. Hii ni ujumbe nimesema niupeleke kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu mikutano ya katibu mkuu inafuatilia. Tukikaa kimya tukawa waoga, tukikaa kimya ndugu zangu, watapotea watoto, watapotea watu wazima, hakuna atakayebaki salama.